Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kuna vitu vingi sana vya kuzungumza kuhusiana na ligi ya kandanda hapa nyumbani, lakini sasa hivi tunaangazia namna gani ambavyo mambo yanazidi kwenda. Tumeangaza ndani ya kombe la shirikisho la TFF ama CRDB Bank Federation Cup, na sasa hivi tupo visiwani Zanzibar kuja kuyazungumza leo ya kimichezo yanayoendelea huko. Mimi naitwa Kaina, lakini nipo mbashara kabisa na PMBet. Ingia sasa ukawe mwanafamilia wa PMBet kwa mazuri zaidi ambayo unaweza kuendelea huko. Jiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Nipo na Gift Macha, tutaenda kuiangazia machache kati ya mengi. Kubwa zaidi ni mchezo wa fainali Young Africa dhidi ya Azam FC. Ni fainali kubwa kwa mtazamo huko mitandaoni na wadau wa soka wanavyozungumzia, lakini Gift, wewe ukiangazia hii fainali ni aina gani kwanza?
Ni fainali nzuri naweza nikasema, ni ukumbusho wa fainali ya mwaka jana, lakini naweza kusema ni timu ambazo zinakutana zikiwa zimebadilika vitu vingi kutoka kwenye fainali ya mwaka jana. Tunazungumza Azam FC ambayo mwaka jana walikuwa hawana uhakika wa kumaliza kwenye nafasi tatu za juu, lakini tunazungumzia Azam FC ambayo mwaka huu imemaliza kwenye nafasi ya pili. Tunazungumzia Azam FC ambayo mwaka huu imekuwepo kwenye mbio za ubingwa mpaka raundi ya 26, 27 ya ligi. So unaweza ukaona utofauti ambao umekuwepo. Lakini tunaizungumza Yanga ambayo mwaka jana ilichukua ubingwa, imetetea ubingwa mwaka huu, lakini imefikisha alama 80, alama nyingi kuliko ambazo ilifikisha mwaka jana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambazo zimeimarika zaidi. Tunazungumzia Stephane Aziz Ki ambaye mwaka jana hakuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini mwaka huu tumeona amekuwa kwenye ubora mkubwa zaidi. Lakini kuna wachezaji kama kina Pacome, kina Yao ambao hawakuwepo mwaka jana, tumeona wameongezeka kwenye kikosi. Lakini tunamzungumza Feisal ambaye msimu huu ameonyesha kitu cha tofauti akiwa kwenye timu yake mpya ya Azam FC. Amekuwa na msimu bora zaidi kwenye maisha yake ya soka. Kwa hiyo tunaizungumza Azam FC ambayo imecheza miezi mitatu takribani bila kuwa na striker kwa maana ya mshambuliaji halisi, lakini haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye kipindi hicho chote, lakini imekuwa ikifunga magoli mengi kulingana na ubora wale wachezaji wa mbele. Tumeona wachezaji Kipre hakuwa bora sana msimu uliopita, msimu huu tumeona amekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimebadilika kutoka fainali ya mwaka jana ambavyo vinaifanya fainali ya mwaka huu iwe kwenye msisimko mkubwa zaidi. Makocha wa timu zote mbili ni wapya, wanakutana kwenye hii fainali kwa mara ya kwanza. Lakini ni makocha ambao wamekuwa na msimu mzuri. Yusuf Dabo kwa upande wa Azam FC, watu wengi walimtabiria kwamba huenda angeondoka mapema mara baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Yanga na Namungo mwaka jana. Watu wengi walidhani angeondoka, lakini baada ya pale tunaona amecheza mechi nyingi na kupoteza mchezo mmoja tu kwenye michezo yote. Miguel Gamondi alichukua Yanga ikiwa bora sana, akaifanya kuwa bora zaidi. Watu wamechukua tano tano nyingi sana msimu huu. Kwa hiyo kwangu nasema ni fainali bora sana, makocha wote wako vizuri, mabenchi yote ya ufundi yamekamilika, wachezaji wa timu zote mbili wako kwenye viwango bora, lakini mechi inakwenda kuchezwa pia kwenye uwanja mzuri wa New Amaan Complex. Kwangu nategemea kuona burudani kubwa sana.
Burudani ya soka.
Yeah.
Sawa, lakini ni fainali ambayo imebeba kiu kubwa sana ya wadau wa soka. Wengi wanaiangazia yale ambayo wameyapitia Azam pamoja na Young Africa katika michezo yao ya ligi. Tumeona mchezo wa mzunguko wa kwanza Young Africa alifanikiwa kutoka na ushindi, lakini mchezo wa mzunguko wa pili Azam FC alifanikiwa kutoka na ushindi. Hii inaenda kumaanisha ubora wa timu zote mbili. Pengine kitu hiki kina uwezekano wa asilimia ngapi kujirudia hapa katika dimba la Azam?
Yeah, kwanza hiyo ni ishara kwamba timu zote zimekuwa zikijifunza nini ambacho mwenzie anacho ni kizuri. Ukiangalia mechi ya raundi ya kwanza Azam walifanya makosa mengi na wakaenda kuadhibiwa na Stephane Aziz Ki. Lakini unaona yale makosa hawakuyafanya kwenye mechi ya mzunguko ya pili. Walijua ubora wa Yanga, walijua pressing ya Yanga, walijua nguvu ya Yanga inavyokuwa kwenye transition, walienda kudhibiti maeneo mengi ambayo Yanga alikuwa ni bora ambayo ukiacha lazima akuadhibu. Wakapunguza na makosa, wakaenda kupata matokeo mazuri. So mechi hii inakuonyesha kwamba kila timu imefanya taski yake kujua ubora wa mwingine. Lakini wachezaji wa timu zote mbili wanaonyesha nia na dhamira ya kuitaka hii mechi. Lakini ni mechi ya mwisho ya msimu. Kila timu haina kitu kingine cha kufanya baada ya mchezo huu, ni unakwenda kumaliza mchezo. Kwa hiyo unategemea kila mchezaji atatoa asilimia 100 ya mchezo kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri. Lakini Azam FC wana jambo la kujiuliza zaidi. Kwenye fainali hizi wamekutana na Yanga mara mbili. Fainali ya kwanza ilikuwa 2016, walipoteza magoli 3-1.
Wamekutana mwaka jana, wamepoteza goli 1-0. Kwa hiyo Azam inawezekana angeshachukua ile kombe mara tatu ukijumlisha na ile 2019 aliyochukua, lakini mara mbili alikosa kwa sababu ya Yanga. Nao sasa hivi atakwenda kuchukua kwa mara ya pili mbele ya Yanga au atakwenda kupoteza fursa ya kulichukua tena mbele ya Yanga. Lakini ni msimu ambao kwao wamekuwa na msimu bora sana. Yanga tayari ameshachukua ligi kuu. Hili ndo kombe pekee ambalo Azam anaweza akachukua msimu huu kujenga confidence kuelekea kwenye Champions League. Kwa hiyo kwao naamini Azam watakuwa na kitu kikubwa cha kujiuliza na pengine wataingia na nguvu kubwa zaidi kwenye huu mchezo kutaka kuondoa huo unyonge wa fainali kwa Yanga, lakini pia kufanya msimu wao uwe ni bora zaidi, kwa maana wamerejea kwenye Champions League, lakini waende kidogo angalau wakiwa na kitu kabatini.
Lakini mpaka sasa tunaiangazia Azam ambayo tayari wao wameshaanza zoezi lao la usajili. Takriban wachezaji wanne wa kimataifa wameshawakaribisha katika kikosi chao cha Azam. Pengine hii italeta chachu ya kuongeza nguvu katika mchezo wa kesho, ama pengine ni maandalizi tu ya michuano ya kimataifa ya CAF.
Ya, inaongeza kitu na jana wakati tunakuja hapa tulikuja na striker wao mpya Johnny Blanco. Amekuja kwa ajili ya kuangalia mchezo wa fainali. Kwa hiyo kwao inawaongezea nguvu wachezaji kuona dhamira ya timu kwamba imedhamiria kufanya vizuri zaidi. Ukimwona Yusuf Bakhresa mbele ya meza ya usajili, unajua kabisa kwamba wanakwenda kufanya kitu gani. Ni usajili mkubwa, wamesajili wachezaji kutoka Colombia, wachezaji kutoka Mali. Inawaongezea kitu, inaongeza morali, inaongeza hamasa kwao kama wachezaji na wanaona kama wana deni ambalo wanapaswa kulifanya kwa wawekezaji wa timu yao. Kwa hiyo so far kuna kitu kinaongezeka pia dressing room, kuna kitu kinaongezeka. Uwepo wa wachezaji wakubwa kwenye timu unaongeza ile chachu na dhamira ya kupambana zaidi.
Katika michuano ya ligi msimu huu kabla haijatamatika kulikuwa na hii vita ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah, lakini imetamatika mara baada ya Azizi kujihakikishia kwamba yeye ndiye mfungaji bora wa msimu. Pengine hii nayo itaenda kuleta ushindani hapa baina yao, kila mtu kuitetea kikosi chake.
Yeah, of course. Hawa ni wachezaji ambao kwanza ni maswaiba lakini ni washindani. Kila mmoja wakati Feisal akiwa Yanga kulikuwa kuna watu wanatamani anapocheza Feisal ndo acheze Azizi, anapocheza Azizi ndo acheze Feisal. Lakini saizi kila mmoja yupo kwenye ufalme wake na tumeuona ubora wa kila mmoja kwenye kiwango bora zaidi ambacho tumekiona. Lakini hawa ni wachezaji ambao kwenye baadhi ya mechi inaweza ikawa ngumu kimbinu, lakini wanaweza yeye akafanya kitu cha ziada kuiamua mechi. Tumemwona Stephane kwenye matukio mengi, tumemwona Feisal kwenye matukio mengi akiamua michezo yeye. Ubingwa ambao utakumbuka kuna mechi walicheza Simba na Yanga CCM Kirumba ya FA kama hii, Feisal ndio aliamua mchezo. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao wanaweza kwenye mechi wakakupa sekunde 3, 4, 5 bora ambazo zikaamua mchezo. Kwa hiyo kwangu natamani kuona wanakwenda kuingia na kitu gani. Hawana tena ile pressure ya ufungaji bora. Sasa ni kucheza, kuthibitisha kwamba unaweza ukafanya kitu cha ziada kuisaidia timu yako kubeba taji. Kwa hiyo so far naiona hiyo vita ikiendelea, naona wachezaji wote wawili wakijaribu kucheza kwa ubora zaidi kwenye mchezo wa fainali.
Lakini mara ya mwisho tulimwona Pacome Zouzoua pamoja na Attohoula Kouassi Yao waliishia kati ya mchezo mara baada ya kupata majeraha. Pengine utakuwa ni mchezo wake. Sasa unavyoangazia kama watu wanavyosema, maana wanasema kuna vita ya kisasi inakuja kufanyika.
No, ni sehemu ya mchezo. Watu huwa wanakuwa tu na perception mbaya. Wachezaji kuumia ni sehemu ya mchezo. Azam FC nadhani ndio timu ambayo imeongoza kuwa na wachezaji wenye majeruhi kwenye hizi timu kubwa hizi kwa msimu huu. Una wachezaji takriban nadhani wanne tayari wamefanyiwa operation msimu huu, kina Alassane Diao, kina Sospeter Bajana wamefanyiwa operation, magolikipa wao wawili wamepotea katikati ya msimu kutokana na majeruhi. Kwa hiyo wamekuwa na majeruhi wengi sana msimu huu. So kuumia kwa kina Pacome kulileta pressure kwa sababu kulikuwa kuna mechi zile za robo finali za Champions League. Lakini kurejea kwao kunaongeza kitu, kunaongeza ushindani zaidi. Pacome amerejea lakini bado hajawa Pacome yule kabla ya kuumia, nadhani anarejea taratibu. So kwangu sidhani kama itakuwa ni mechi ya kuona kama waliumizana makusudi, lakini nadhani uwepo wa wachezaji wote wakiwa wamekamilika kuna kitu ambacho kinaongezeka zaidi uwanjani.
Hivi tumalize na ile. Wanasema ni mchezo ambao pengine utakuja kuamuliwa kwa idadi kubwa ya magoli. Wewe unaiona ile ikitendeka?
Sidhani.
Yaani zile 5-5 pengine zikajirejea hapa.
Sidhani, fainali siku zote ni ngumu. Fainali, nakumbuka fainali ya Coast na Yanga Mkwakwani yalifungwa magoli na Arusha Sheikh Amri Abeid yalifungwa magoli 6, lakini ni mechi ambayo ungemwambia mtu Coastal Union anaweza kupata magoli 3 dhidi ya Yanga angekataa. Kwa hiyo fainali siku zote ni ngumu. Inaweza ikawa na magoli mengi, inaweza ikawa na magoli machache. Lakini ni nadra sana fainali mtu mmoja kufungwa goli nyingi. Lakini anaweza akafungwa magoli mengi. Kwa maana mtu anaweza akafungwa 3-2, zinaweza zikatoka 2-2, 3-3. Lakini mtu mmoja kuona anafungwa 3-0, 4-0, huwa Huwa zinatokea nadra sana.
zile 5-1.
Kwenye mchezo wa fainali ni ngumu sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza na GIFT Macha, alikuwa anatupa maoni yake kulingana na fainali ya mchezo wa Young Africa dhidi ya Azam FC hapa katika dimba la New Amaan Complex huku visiwani Zanzibar. Mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza na matumaini yangu umemuelewa kwa undani zaidi, lakini anakuambia mchezo wa fainali siku zote hauna maamuzi ya haraka haraka. Tunasubiri dakika 90 zikamilike hapa ili tuweze kufahamu nani bingwa, nani anaweza kurudi nyumbani kichwa chini. Lakini tunamaliza hivyo tukipewa picha safi kabisa na Moxin Kimonjo. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Mimi naitwa Kaina, tupo sambamba na PMBet ambao wanakuambia endelea kwa mwanafamilia wao, maana mazuri yanaendelea huko. Super Sport kijanja zaidi kwa wale wakali wote wa kubashiri. Tembelea sasa peji zao kama pmbet.co.tz ukaweza kujishindia pesa juu ya pesa, lakini draw ya gari kali aina ya Toyota IST. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.